Anajipata peke yake. Familia ya mvulana wa umri wa miaka 15, mwanafunzi wa gredi ya 9 Solomon Kibia alipigwa risasi eneo la Limuru wakati wa maandamano ya Saba Saba inahangaika huku ikiendelea kutibiwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta. Kibia ni miongoni mwa vijana waliokamatwa kwa kushiriki maandamano na kufikishwa mahakamani, ila familia yake inasema hakuwa akishiriki maandamano ila alikuwa anacheza na wenzake. Mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba ameishtumu serikali na maafisa wa polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji na hata kuwadhuru watoto wasio na hatia wala kujua lolote kuhusiana na maandamano.
Huyu ni Solomon Kibia, mvulana wa umri wa miaka 15, ni mwenye maumivu, mguu wake ukiwa umefungwa kwa bendeji baada ya kuripotiwa kupigwa risasi wakati wa maandamano ya Saba Saba eneo la Limuru. Babake John Kibia Mungai anasimulia kwa machungu kuhusu maumivu ya mwanawe.
Juu nilikuwa nimeamka nikaanza kusonga viazi ndio nitayarishe chakula tukule jioni. Wanaendanga kucheza mpira. Sasa mimi sikujua kama alikuwa ameenda huko. Kitu saa 11, saa 12 kasoro nikapigiwa simu na huyu ndugu yake. Akaniambia ndugu brother yangu amepigwa risasi na amerushwa kwa gari.
Solomon alipelekwa katika hospitali ya Tigoni kabla ya kuchukuliwa na polisi na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Limuru. Alikabiliwa na madai ya kufanya uharibifu wa mali wakati wa maandamano ya Saba Saba. Hatimaye alifikishwa kotini japo akaachiliwa kwa dhamana. John anadai mtoto wake hakuwa na hatia yoyote kwani hakushiriki kwa vyovyote kwenye maandamano hayo.
Akaanza kuniuliza, sasa huyu mtoto wako tunataka kumpatia free board, na tukimpatia free board bado utamleta hapa kotini, hapa polisi tarehe 17 mwezi hii. Wakaniambia utaenda na yeye. Nikamwambia mimi naweza enda na yeye, lakini siwezi mtoa hapa nimpeleke nyumbani, labda nimpeleke hospitali.
John ni mjane, alimpoteza mke wake zaidi ya miaka 2 iliyopita. Sasa yeye ndiye mama na baba wa watoto wake wanne akiwemo Kibia. Mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba amekashifu serikali ya Kenya Kwanza kwa utumizi mbaya wa mamlaka dhidi ya wananchi, haswa watoto, huku polisi wakiendelea kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya raia.
Hata kama ni nchi anataka kulinda, ajue maisha ya watoto hao pia ni maisha ambayo iko na maana. Kwa hivyo I want to strongly condemn the extreme violence meted on these children. Hata mkoloni ambaye alidhulumu Kenya hakudhulumu watoto. Hatujawahi ona vita ya mkoloni ambayo inadhulumu watoto. Hatujaona vita za kikabila zinadhulumu watoto. Kwa hivyo I want to ask the leadership of this country to be very careful on how they treat those children.
Takwimu za mashirika ya haki zinaashiria kuwa zaidi ya watu 30 waliuawa huku wengine zaidi ya 400 wakijeruhiwa kwenye maandamano ya Saba Saba.
Wale watoto nimeona hapa, nimeona watoto 9 ambao wamepigwa risasi. Na hawa watoto 6 nasema wale watoto ambao wako na risasi na ni underage, yani hawajafikisha miaka ya adult. Na kwa hao 9 nimeona mmoja ako 6.5 years na ako na risasi 2, alipigwa moja mkono na ingine mguu, na alipigwa kule Kiserian.
Ghadhabu za wananchi dhidi ya serikali na polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi zinaendelea kupanda huku vilio na shutuma vikishuhudiwa kila uchao. Chebet Birir, KTN, Nairobi.
Shukran sana Chebet Birir.